Fahamu Tanzania ina mikoa mingi sana, lakini mkoa ambao ni maarufu mno ni mkoa wa Dar es Salaam, na pia sehemu ambayo ni maarufu sana kwa hapa jiji la Dar es Salaam ni sehemu ya fukwe ya Coco. Ni sehemu ambapo kila mtu anaingia jiji la Dar es Salaam anatamani afike katika fukwe hizi aone kuna nini. Na mimi Salma binti Jumaa, mama wa Pishi Letu, nikasema si haba, na mimi nimetoka kwetu Arusha, kwa nini nisije hadi katika fukwe za Coco kuja kuangalia ni kitu gani hasa wanafanya. Na tunafahamu hapa ni maarufu sana kwa mihogo pamoja na mishikaki. Sasa natamani na wewe unanitazama sasa hivi ujue hii mihogo anaweka nini. Ni mihogo ambayo iko tofauti na nyumbani. Kwa nini tunatoka nyumbani tunaacha mihogo lakini tunaamua kuja katika fukwe ya Coco? Pia wanatengeneza mishikaki, tutaona ni namna gani ambavyo mishikaki hii inatengenezwa. Pia ni maarufu kwa kutengeneza clips. Sasa twende moja kwa moja hadi kwa mwenyeji wetu tukaangalie namna gani ambavyo wanatengeneza miogo. Kama tunavyosema, Pishi Letu kula. Hapa nimemkuta Mtazamaji, sasa mara baada ya kutoka kule kwenye miogo ambapo inaendelea kukauka, tumerejea hapa kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kutengeneza mishikaki. Hii mishikaki haipatikani sehemu nyingine yote hapa nchini Tanzania zaidi ya fukwe ya Coco ndipo inapopatikana. Na hapa ndipo hatua ya kwanza inaanza, tunapanga hii mishikaki. Sasa kuna kitu Msomali mimi natamani nijue. Hii nyama unaipata wapi?
Hii nyama nanunua Namanga.
Wapi?
Namanga.
Namanga. Ni nyama ya ng'ombe kabisa kama ng'ombe.
Hii nyama ya ng'ombe ambayo tunachuga tunanunua steki na nundu.
Steki na nundu. Kwa hiyo sasa mteja akija anakuwa anachagua yeye anataka aina gani ya nyama?
Mteja kama anataka steki tupu anapewa steki tupu, kama anataka mchanganyiko na nundu anachanganyiwa na nundu anapewa.
Sasa nimeshangaa mimi siku zote nikipika nyumbani kwangu hii imekuwa ina rangi kama nyeupe sana. Sasa hii iko vipi au vitu gani umeweka mpaka ikawa na rangi nyeupe?
Hii tunavyonunua inakuwa nyama ya kawaida ni nyekundu. Sawa. Sema tunachanganya viungo ambao mpaka inafanya iwe hivi iwe nyeupe. Hii inakuwa ina ladha nzuri. Kutokana na mshaki mwingine hata kuiunga hivyo haiwezi kuwa kama hivi. Ushanielewa? Hapa tunachanganya ndimu, tangawizi na kitunguu saumu na mafuta na chumvi.
Ndimu, tangawizi, kitunguu swaumu na mafuta na chumvi.
Ndio maana mpaka inafanya iwe hivi.
Sasa na baada ya kuweka hivyo vitu vinakaa kwa muda gani? Yaani unaviacha kwa muda gani mpaka kuja kuchoma?
Ukishamaliza kutengeneza tu. Sawa, unaanza kuchukua zile stiki zako ambazo unanunua dukani nyeupe hii zinakuwa stiki pakiti moja inakuwa stiki 100. Sawa, kwa hiyo unanunua kama ni pakiti mbili au tatu ndio unaanza kudunga.
Na kwenye hivi kama mishikaki ni unauzaje?
Hii stiki moja hii ni shilingi 400. Ila kwa sababu midogo midogo inakaa kwa portion. Sawa. Inaanzia stiki 30, 12,000, kuna stiki ya 50, 20,000, kuna stiki 100. Sasa 40,000 na kuna kuendelea ambapo itaka zaidi ya hiyo.
Sasa kuna changamoto moja, mimi kama mwanamke najua hata anayetazama sasa hivi kwa yule anayependa kupika, umeenda buchani, tugeuze geuze mambo yasije yakaharibika. Umeenda buchani, umenunua nyama, umekuta nyama ngumu. Nafikiri hata labda huenda ushapitia hii changamoto. Unafanyaje? Sababu raha mshikaki upate mshikaki laini. Unafanyaje ili kuhakikisha nyama inakuwa laini?
Sisi kufika buchani pale tunachagua steak. Kuna steak ya aina mbili. Kuna steak ambayo inaitwa fimbo.
Fimbo.
Hiyo ndio steak ngumu. Sawa, na kuna top side. Top side wanajua wenyewe.
Ukifika buchani wanajua.
Ukichukua
Ngoja kwanza, bado tunarudi pale pale kula kujilamba. Nilikuwa sijui kama kuna aina ya nyama. Ya kwanza ni inaitwaje?
kuna nyama ambayo inaitwa fimbo ambayo nyama nyeupe, steak nyeupe.
Fimbo. Ehe.
Na kuna ambayo steak inaitwa top side ambayo steak nyekundu kabisa.
Steki nyekundu.
Ambayo ndo tunatumia sisi.
Ala. Na hii wanauziwa tu wauza mishikaki au hata mimi nikienda naweza nikauziwa?
Ambayo ni laini. Wewe mwenyewe unavyopenda uchukua steak gani?
Kuna aina ngapi ya nyama?
Aina mbili, kuna top side na fimbo.
Ehe, ya kwanza na fimbo. Na kwenye gharama inakuwa inatofautiana au ni sawa?
Gharama ni ile moja,
Ambayo inakuwa kilo shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Ambayo inakuwa ni steki kabisa.
Steak kabisa. Yaani nusu pamoja na steak bei moja.
Kula kujilamba, hizo ni aina ya nyama. Sasa wengi mnakuwa tunakorofishana katika familia, nyama ngumu, nyama ina ladha, lakini kumbe ukifika kwa wauza nyama wenyewe wanajua ni aina gani ya nyama ambayo inakuwa ni laini na inakuwa ni nzuri. Na hapa hizo zinachukua kama muda gani? Yaani mpaka kuiva?
Kuchukua hizi inaweza kuchukua hata dakika
Dakika 10.
10. Itakuwa tayari.
Sasa nimeona Msomali kitu kimoja, tumepika miogo kule na tumeanza kuimenya vizuri, tumeikausha, lakini ukaniambia bana Salma, kwenye mishikaki ni ngumu sisi kupikia hapa kwenye miogo, twende kwa juu kidogo, maana tukatoka kule hadi hapa. Ni nini hasa siri hapo, ni kitu gani?
Kwa sababu kuna hapo kuna wageni tofauti wanakuja. Sasa kuna Wahindi, kuna Waarabu, kuna Wapemba. Yaani wageni tu wanakuja kwa tofauti. Kwa hiyo kuna wageni wengine, kuna wale Wahindi wanaitwa baniani ambao watumii nyama. Kwa hiyo wakiona umeweka karibu na jiko la nyama, kwa kama anachukua mihogo 10 anashindwa kununua mihogo. Ndio achukua sehemu nyingine, ambayo tumeweka tofauti na huko.
Kwa sababu wale hawaamini, hawali nyama, kwa hiyo wanakuweka karibu na miogo
Hawali nyama. Yaani waona kama kuna harufu fulani wapendaje, yaani ile nyama watumii kama wana allergy nayo.
Hiyo nafikiri umeipata. Sasa ukija katika fukwe ya Coco usishangae kuona kwa nini beseni la mihogo pamoja na mishikaki iko tofauti. Ni kutokana na baadhi ya watu au baadhi ya makabila hayatumii nyama kabisa. Kwa hiyo sasa, ili wote Msomali naye apate riski, upande wa mihogo nao wapate chochote kitu, lazima kutenganisha ili kila kitu kiweze kukaa sawa.
Unaweza kuniibia siri kidogo, hii biashara imekupatia faida katika maisha yako?
Faida
Yaani una kitu unajivunia kutokana na biashara ya kuuza mishikaki pamoja na mihogo.
imenipatia faida. Yaani faida yenyewe ni kunipatia faida ambayo una kichanga mafanikio, mafanikio yapo.
Mafanikio unasema ni kuna mafanikio gani?
Unaona mpaka sasa hivi na kiwanja Mungu amenijalia. Kabla ya biashara ni na kiwanja tu basi. Basi ndio hivyo.
Hongera kama umeweza kununua kiwanja, kwa hiyo natumaini utajenga pia.
Inshallah.
Kwa hiyo tukienda tukirudi, wakati ujao nafikiri ananiambia Salma, mimi tayari niko kwenye mjengo wangu sasa hivi. Unamwambiaje sasa kijana ambaye anayekutazama sasa hivi, kakaa nyumbani, amekuwa ni tegemezi, hajishughulishi na chochote, ni kijana mdogo, lakini unajitafutia riziki?
Mimi nachomwambia tu, yani usichague cha kwanza, usichague kazi. Kazi yote ifaa, hata ukianza na kazi ndogo kaidharau, baadaye inakuja kuwa kubwa na inakuja kukupa umaarufu, inakuja kukupa ubora kwenye ile kazi yako. Unaweza leo nikaja hapa baadaye.
Binti Juma ninavyojilamba leo, hebu fika hapa na ufike kwa rafiki yetu Msomali ili upate iraha kama mimi. Shukuru sana mfadhili wangu ambao ameniwezesha kufika hapa, si mwingine ni kanisa la Fresh Spring Fellowship lililopo chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Asante sana. Lakini kipindi hiki cha Pishi Letu tunasema sisi ni kula kujilamba, hakiwezi kwenda hivi hivi. Kuna watu ambao wamesababisha mambo haya kwenda hewani. Nikushukuru sana producer wa kipindi hiki Geoffrey Moses Kalunduka, asante sana. Lakini bila kumsahau cameraman ambaye anahakikisha kitu kinakaa sawa, Mzava. Shukrani sana Muri Mzava. Lakini bila kumsahau anayehakikisha mambo yanakaa sawa kwenye mambo ya light, Peter mwenye passion zake, Peter Passion. Lakini pia nimshukuru dereva wetu Francis, bila kumsahau Aaron Felix, huyu tunasema anahakikisha mzee wa kuonja onja hapa kama vitu vimekaa sawa. Mimi nikushukuru sana, endelea kutazama Jehovah Jireh TV. Mimi naitwa Salma.